Kwenye damu ya familia kuna uganga, na huo unafika kwa watu fulani fulani wanaokuwa na nyota fulani fulani kama ya kwako, mnarithishwa.
Ndio.
Sasa ninaona kuna vitu vilifanyika wakati unazaliwa. Wakati unazaliwa kuna vitu vilifanyika pale, lakini baada ya wewe kukua kwa hiari yako mwenyewe ukakataa, lakini kukataa kwako hakusaidii chochote,
Ndio. Nikakataa. Ndio. Ndio.
bado wanakutumikisha.
Hiyo ni kweli, kwa sababu nateseka. Nateseka.
Ya, funga macho. Nani alikuwa mganga wa kienyeji kwenu?
Kijijini kwetu,
Nyumbani.
nyumbani hakukuwa na mganga, ila walikuwa washirikina, wanaenda kwa waganga.
Wanaenda kwa waganga. Ila hakukuwa na mganga.
Hakukuwa na mganga, walikuwa wanapenda sana hayo mambo.
Kwenye ukoo.
Kwenye ukoo siwezi kujua kwa sababu mimi sikukaa nao, mimi nilikaa na bibi mzaa mama.
Ulikaa na bibi mzaa mama.
Na hao waganga ndio hao hao ndio walikuwa wanawafuata.
Au kwa bibi mzaa mama.
Ila kwa baba sijawahi kaa. Nilikuwa naenda tu kusalimia.
Sasa naona unatakiwa uwe mganga wewe.
Jesus Christ.
Umeshangaa. Jesus Christ.
Hapana, mimi siwezi kuwa mganga daima kwa sababu hata ndugu zangu walipokuwa wananishirikisha kwenye mambo yao nilikuwa nakataa.
Ya ushirikina. Ukawa unagomea.
Ndio, na mpaka sasa hivi wamenichukia, hawanitaki, wamenikataa.
Hawakutaki. Wao walikuwa wanakuambia twende kwa waganga, twende kwa waganga.
Mimi nakataa. Twende tukachinje mbuzi tuabudu mizimu.
Wewe unakataa.
Nakataa. Sasa wamenichukia, hawataki hata kuniona.
Unakataa zako.
Ndio.
Unatakiwa uwe mganga wewe.
Hapana, mimi si mganga kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sitakuwa mganga.
Sema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sasa kwenye damu ya familia kuna uganga, na huo unafika kwa watu fulani fulani wanaokuwa na nyota fulani fulani kama ya kwako, mnarithishwa.
Sitakuwa mganga. Ndio.
Sasa ninaona kuna vitu vilifanyika wakati unazaliwa. Wakati unazaliwa kuna vitu vilifanyika pale, lakini baada ya wewe kukua kwa hiari yako mwenyewe ukakataa, lakini kukataa kwako hakusaidii chochote,
Ndio. Nikakataa. Ndio. Ndio.
bado wanakutumikisha.
Hiyo ni kweli kwa sababu nateseka. Nateseka, yani kila ninayekutana naye ni vita, kila ninayekutana naye ananifanyia vita.
Piga makofi kwa Yesu.
Kule nilikoolewa ndio hivyo hivyo. Wananifanyia vita. Kama juzi nilifiwa na shemeji yangu, nikaenda nikaweka maji kwenye friji, wakachukua yale maji wakaniwekea sumu. Ndio hii natafuna mdomo.
Ufe uondoke, inatafuna mdomo.
Wanasema akafe, akatoka mmoja akarapu hapo akasema afe huyo, hatakiwi kuishi.
Kwa sababu gani?
Sielewi.
Mchawi. Hiyo roho wanakuwa wanakutumia sasa kwa lazima.
Ndio, hiyo ni kweli kabisa mtumishi. Hiyo ni kweli, wanataka kunitumia kwa lazima, lakini mimi nakataa.
Kwa lazima.
Wanasema kama anakataa bora afe.
Aya, piga makofi kwa Yesu. Kwa hiyo wanachukua sura. Watu wanakuona ni unaenda unaroga, wanataka kukua.
Ehe, ndio hivyo wanaongea, ndio hivyo wanaongea watu.
Aya, mpigie Yesu makofi.
Ndio hivyo wanaongea, mimi naongea ukweli, ndio hivyo wanaongea nabii.
Wanaongea, wanasema tunakuona unakuja kuturoga.
Ehe, au kwa wanasema ni mimi.
Wanasema ni wewe umemua.
Wanaondoka wanaenda kuongea uongo huko, anaenda kuongea uongo yeye mwenyewe anageuka.
Wewe hujui chochote.
Ya sijui, nikikutana na yule mtu anaanza kunitukana barabarani, mimi sielewi kitu chochote. Nabii, nabii, nimekuona Mungu.
Jesus. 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 Jesus.
Umeongea ukweli.
Nimeongea ukweli.
Nimeteseka sana. Nimeteseka sana na naendelea kuteseka leo hii.
Na unaendelea kuteseka.
Nimekuja hospitali iko hapo ndani hapo.
Hapo ndani hapo.
Nikamwambia nipime HIV. Akanipima akaniambia hakuna.
Ukasema labda nina HIV.
Sasa niliposikia hapa kuna, nikiwa huko nasikia nyimbo nzuri zinaimba huku.
Ehe.
Nikamuuliza yule daktari, hili kanisa ni kanisa liko hapo? Akaniambia ndio. Basi nikatoka hivi nikitafuta huu mlango.
Oh, piga makofi.
Mpaka kule juu nikamwambia kuna kanisa nasikia linaimba, nionyeshe mlango.
Nionyeshe mlango.
Akaniambia teremka, mtoto mmoja akaniambia teremka, utakuta mlango pale uingie.
Hey.
Nikiingia hapa ni mate mazito tu yanatoka mdomoni.
Mate tu mazito tangu umeingia hapa.
Uliposema toa sadaka madhabahuni, nikachukua shilingi 1000. Nikasikia ndani yangu naambiwa hapana. Nikachukua nyingine 5,000. Nikaja nikaweka madhabahuni. Tangia nimeweka naona yale mate yaliyokuwa yanatiririka. Niko na chupa pale nilikuwa natema kila saa. Kila saa yanatiririka natema.
Oh.
Tangia nimetoa ile sadaka pale.
Yakakatika.
Mpaka sasa hivi sijatema.
Hebu mpigie makofi mazuri. Alikuwa amekaa na nani? Nani alikuwa amekaa naye? Alikuwa na chupa kabisa anatema mate hapo.
Nitakuonyesha.
Ulivyotoa tu sadaka mate yakakauka.
Ile sadaka tu pale.
Jesus.
Kwanza hii sadaka nilipofika hapa, natoa, kijana mmoja akanizuia. Akaniambia nimekuambia weka hapa, niweke hapo, nikasimama. Huyu baba akasema hivi, mwache apeleke madhabahuni. Ndio nikapeleka, nilipopeleka ile kitu imekata.
Imekata. Piga makofi mazito. Mshangilie Yesu. Oh, Jesus. Jesus.
Mpango wa kuja kanisani.
Ulikuja tu hospitali hata hukuwa na mpango wa kuja kanisa.
Nilisikia tu nyimbo zikaniita zenyewe. Nikatafuta mlango.
Oh, Jesus. Hebu mshangilie Yesu kwa malaika waliomleta. You are the
Hivyo vitu umeongea ni kweli kabisa.
Eh?
Walishawahi kunipa, wananiambia hivi.
Wewe ndo unaua watu kwenye familia.
Sio kule nilikozaliwa, nilikoolewa.
Huko ulikoolewa,
Ndio waliongea juzi kwenye msiba. Alafu wanasema usimwambie Kisaudi, yaani mume wangu asijue.
Mume wako asijue.
Hayo mambo wanayoongea. Sasa ndugu mmoja akamwambia, akamuita mume wangu Kisaudi, akamwambia haya mambo yanayofanyika kwa mama Yonaza unayajua? Kuna mtu yote amekueleza? Akasema hapana. Wanataka kuua mtu kwa sababu gani? Nimepewa sumu, nimepakwa, nimefanyiwa kila kitu na Naambiwa ufe, hutakiwi kuishi.
Jesus. Pole sana mama.
Ongea ukweli nabii.
Pole sana.
Huu ni mwezi wa tatu, kila siku nasikia mwili unaisha nguvu tu. Nikiangalia huku damu naona kama Sijaenda kupima lakini naona.
Damu inakauka. Unaona tu damu inaisha. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Simama, umekutana na uponyaji wako. Ulikuja hospitali lakini Yesu amekuleta hospitali kuu. Yesu amekuleta hospitali kuu. Mdomo unachubuka wenyewe.
Yanatokea hapa kama maji maji ya mazito kama uji yanatokea hapa.
Kwenye mdomo. Sasa hivi imekata.
Imekata baada ya kutoa ile sadaka.
Baada ya kutoa ile sadaka. Unasikia nguvu ya sadaka? Mwambie mwenzako unasikia nguvu ya sadaka.
Na nimezuiliwa hapa. Hapa, nikaambiwa usipeleke kule, weka hapa.
Unasikia nguvu ya sadaka? Unasikia nguvu ya sadaka.
Nakushukuru sana mtumishi, umesema mwache aende.
Mwache aende apeleke madhabahuni.
Sadaka Hataki niweke pale.
Shetani alikuwa anapambana usiweke. Kwanza ulitoa 1000. Ukasikia sauti inakwambia ongeza iwe 5,000.
Ndio.
Hebu nawe pokea huo utii basi. Pokea huo utii. Pokea huo utii. Amekuja na chupa ya maji, mate anatema. Mate hayakauki, mate mengine meupe. Alivyotoa tu sadaka tayari uponyaji ukaanza mara moja. Waonyeshe hiyo chupa. Hebu mama anasema waonyeshe maana kuna matomaso. Leta hiyo chupa. Leta hiyo chupa. Jesus. Ah, hebu njoo, njoo. Unaona? Chupa hiyo hapo. Chupa hiyo hapo imejaa mate. Tangu umeingia.
Ikakata.
Ulivyotoa tu sadaka ikakata.
Imekuwa na vita sana, nilizuiliwa kuweka kule, naambiwa niweke hapa. Lakini Mungu akamtumia huyu kama malaika wangu.
Oh.
Mungu
Hebu mpigie Yesu makofi.
Oh,
Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Jesus, Jesus. Yes. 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 Weka chupa pembeni nikuombee mwanangu.
Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Watashindana na mimi lakini hawatashinda.
Kabisa.
Maana nimemtambulisha Mungu kila mahali.
Kabisa.
Wananiambia tutakujengea manyumba, tutakupa kila kitu. Nikakataa.
Ukakataa.
Nikakataa. Yule mtu akaamuru. Ni huwa anawalipa watu pesa wanipe sumu kila kona. Nikienda kununua maziwa imewekwa mpaka na mtoto kidogo afe na baba kidogo afe. Nikienda kununua sukari ilishachanganywa huko madukani. Picha yangu imetembezwa kila kona.
Nyosha mikono juu nikuombe. The mighty name of Jesus Christ. Kuanzia leo kila roho, kila miungu mnaotesa maisha huyu mwanamke, mnaotesa maisha yake, nimetangaza kama nabii wa Bwana, mateso yafike mwisho, mateso yafike mwisho, mateso yafike mwisho. Ninalani, toka roho za kiganga za familia, toka, toka, toka. Hata kuwa mganga huyu, nimelaani, nimekata huo mzizi, nimekata huo mzizi mnaotumia sura yake, na walaani na wasambaratisha in the mighty name of Jesus Christ. Fungua mdomo, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea damu kuwa sawa sawa. Kila kinachonyonya damu kife. Kuanzia leo hutalia tena. Pokea kibali, pokea neema, na itajulikana umekutana na nabii. In the mighty name of Jesus Christ. Kuanzia leo malaika wa madhabahu wakuhudumie. Pokea amani na furaha. Thank you Jesus. Amen mama. Pokea, utarudi na ushuhuda mkubwa sana. Utarudi na ushuhuda mkubwa sana.